Tuanze taarifa zetu. Maseneta Ledama Olekina, Edwin Sifuna na Enoch Wambua pamoja na Otiende Amollo, Amina Mnyazi, Millie Odhiambo na David Pkosing kutoka Bunge la Kitaifa ndio walioteuliwa na Azimio kuwa wawakilishi wao kwenye mazungumzo ya Kenya Kwanza. Katika kikao kilichotoa mwafaka huo, kiongozi wao Raila Odinga pia ametaja haja ya marekebisho ya katiba kando na hoja 10 zitakazojadiliwa na kamati ya pamoja. Ibrahim Karanja sasa anatuarifu zaidi.
In the county and
Mkutano wa Azimio kubaini mustakabali wao kuhusu mazungumzo na Kenya Kwanza ulihudhuriwa na wabunge, magavana pamoja na watu wengine kwenye vyama vya kisiasa, ikiashiria msimamo wao kuwa mazungumzo yatakuwepo zaidi ya bunge.
with an open mind.
Mkutano huo ukimtaja seneta wa Narok Ledama Olekina, mwenzake wa Nairobi Edwin Sifuna, seneta wa Kitui Enoch Wambua, mbunge wa Malindi Amina Mnyazi, Millie Odhiambo wa Suba Kaskazini, David Pkosing wa Pokot Kusini na Otiende Amollo wa Rarieda kuwa wanachama wa kamati itakayofanya mazungumzo na Kenya Kwanza.
When you get out there, as Martha said the other day in another forum, and we see your body language is changing, we will recall you unapologetically, because we want nothing but the best for this nation.
Na japo wanasisitiza mazungumzo nje ya bunge, hawakuyataja majina ya watakaohusishwa kwenye kiwango hicho. Wanapendekeza siku 30 kwa kamati ya pamoja kufanya majadiliano kabla ya kuwasilisha ripoti bungeni kuhusu hoja 10. Nusu ya hoja hizo ikihusiana na uchaguzi na tume ya IEBC. Hoja hizo ni pamoja na ukaguzi na msasa wa seva za IEBC, kuangazia upya na kutoa mapendekezo ya uteuzi na kutimuliwa afisini kwa makamishna wa IEBC, ugatuzi wa mfumo wa IEBC kwenye kaunti, mapendekezo ya kuwezesha tamaduni za uchaguzi huru na haki, na kuangazia upya kilichosababisha kutimuliwa kwa Cherera 4 na kuwarejesha afisini.
We need a proper constitutional review to cure the governance defects in the 2010 Constitution and remove the last vestiges of an imperial presidency.
Anybody talking of nusu mkate, on a lighter note you must tell them in Azimio we eat whole loaves. Ukifungua saba itaonyesha mkate ni ya nani.
Kilichowatoa wananchi kwenye maandamano yao kikiwa gharama ya maisha, Azimio wanataka kamati hiyo ya pamoja kuweka mapendekezo kushusha bei ya unga, umeme, mafuta na karo ya shule. Baadhi ya wabunge wa Azimio wamevuka sakafu na kutangaza kuiunga mkono serikali. Azimio sasa ikitaka mjadala kuhusu suala la kuhama vyama pia uwe kwenye ajenda ya kamati hiyo ya pamoja.
Review and recommend changes in the law that will entrench party discipline, fidelity by 1. Requiring MPs who cross party lines after the elections to seek a fresh mandate from the electorate, to allow parties to replace nominated MPs who cross party lines.
Ilipitishwa kuwa mbunge mteule Sabina Chege aondolewe kutoka kwa kiti chake cha naibu kiranja wa walio wachache. Zaidi ya hoja 10 ambazo Azimio la Umoja imetaja kwamba lazima zijadiliwe katika mazungumzo yatakayofanyika na Kenya Kwanza, Raila Odinga sasa yasema ipo haja ya mazungumzo kuhusu marekebisho ya katiba ili kutibu mapungufu ya katiba ya sasa. Ibrahim Karanja, NTV kutoka Stony Athi, kaunti ya Machakos.